Sana mwanangu, pendeza sana. Sisi hatuna chumvi hapa, lazima ubadilike kwa neno. Haleluya. Mwanangu, sisi hatuna chumvi hapa, lazima ubadilike kwa neno. Haleluya. Mwanangu, nataka nikwambie sisi hatuna chumvi hapa, lazima ubadilike kwa neno. Haleluya. Mwanangu, nataka nikwambie usipoishi na watu kwa akili utapotea. Barikiwe sana mwanangu. Pendeza sana mwanangu. Mmoja wanangu wazuri wanapendeza pamoja na huyu. Unamwona? Na niliwahi kufundishwa kanuni moja nikiwa kule chuo cha Biblia, akasema ukiona binti Bwana anampendezesha ujue ndoa inakaribia. Sema amen. Alafu wale ambao hawana mpango wa mwaka huu wala mwakani wanakuja tu kama mvulana. Yaani huna target. Utasema hapana, unajua pastor, watajuaje kama wako kwenye mpango na kanisani hairuhusiwi kutongozana? Nisikilize, kutongozana ni jambo lingine. Kuna ile kuangaliwa, tunajua huyu ananipenda. Mwanaume akikuangalia tu, ukimwangalia unajua huyu ananipenda, ila hana jeuri ya kuniambia kwa sababu nina Yesu. Sasa cha kufanya, kwa sababu nina Yesu na bado sijaolewa na inaonekana anapenda sana tembea yangu. Haleluya. Punguza spidi. Haleluya. Punguza spidi, alete barua kwa askofu.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Niongee na wewe Askofu Masanja, kwa kuwa pia katika clip ambayo nilikuwa nimetoa comment ilikuwa imeandikwa Askofu Masanja. Kwa unajua jina lako ni Emmanuel Mgaya, lakini nitatumia hilo hilo jina Askofu Masanja. Niongee maneno haya kama kukupa ushauri, lakini pia kama kukuweka sawa. Mimi naamini kwamba pamoja na kuwa na watu wengi au kuwa kiongozi, ila pia lazima tuwe tunakumbushana misingi ya Biblia. Kuna moja kati ya clip ambayo ilikuwa nasema Askofu Masanja akemea ni kama umalaya kanisani au akemea uzinzi kanisani. Askofu Masanja akemea uzinzi kanisani. Sasa mimi nikatoa comment kwamba tufike mahali tuache kuleta mchezo na neno la Mungu, kwa sababu huwezi ukakemea uzinzi ili hali watu unaowalea wamevaa kwa namna ambayo inaamsha hisia za zinaa, wamevaa kwa namna ambayo inaonyesha viungo vitakavyoamsha hisia za zinaa. Sasa najua kwa wengine ambao ni warohoni mtasema mna ni mawazo yako. Sikia nikwambie, wazo lolote ambalo mwanadamu unawaza liliingizwa na mazingira. Ndio maana hata kama una wazo fulani, ukipita mahali kuna kitu ukikiona, kile kitu kitakuingizia wazo. Ni kweli kwamba mtu huyu akiwa na nguvu ndani yake, lile wazo linaweza likakosa nguvu, lakini kwa nini utengeneze mazingira ya mtu kuwa na hilo wazo? Sasa komenti yangu imeshambuliwa sana. Kwa nini usingemfuata DM? Yani kwa nini usingemfuata inbox? Sasa wewe umerusha clip mtandaoni, wale washirika unaowakemea zinaa wamevaa visketi vimeishia kwenye magoti na wakikaa mapaja yanaonekana, iko mtandaoni. Mimi kukuambia kwamba wafundishe kwanza kuvaa mavazi ya kujisitiri, nije inbox. Mimi namba yako nitaitoa wapi? Mimi naongea haya kwa faida ya kwako, kwa faida ya washirika wako, kwa faida ya yeyote aliyeokoka. Huo unajua, alimadam kuna vitu vya kawaida havitazingatiwa. Nakwambia kinachoitwa umalaya au kinachoitwa zinaa makanisani hakitaweza kukosekana. Ndio maana kwenye kitabu changu hiki cha Maisha Bila Tamaa ya Zinaa niliandika sababu zilizopelekea zinaa iwe miongoni mwa dhambi iliyokita mizizi kwenye makanisa mengi. Sasa kwenye ufafanuzi wangu ili sura ya 5 mstari wa 54 kwamba ni kwa nini zinaa imekita mizizi kwenye haya yanayoitwa makanisa ya siku hizi au ya kisasa. Yaani ni ukisasa tulionao, ni ukisasa, ni ile kusema tukienenda kwa roho hatuko chini ya sheria, lakini kumbe hatujui hata kuenenda kwa roho kwenye ni nini, hatujui hata sheria yenyewe ilikuwa na malengo gani, Hatujui kwamba kuenenda kwa Roho ni kufanya zaidi ya sheria ilivyokuwa inataka. Sasa nimeweka sababu kwamba kwa nini kwenye makanisa ya kisasa dhambi ya zinaa imekita mizizi, na yeyote utakayetaka kuishinda zinaa, kwenye hiki kitabu nimeandika Maisha Bila Tamaa ya Zinaa, nimeandika maelezo mengi huko, lakini moja kati ya kitu wanajua pia, hata mazingira ambayo tunakuwa nayo sasa makanisani yamepelekea zinaa iwe inachochewa zaidi, kwa sababu sasa hivi ulokole ni kizazi cha watu wenye fujo na wanaofanya kila wanalotaka, wakizingizia Roho Mtakatifu yeye hana mipaka. Sababu kule Roma ni kuna nguo huwezi ukaingia nayo kwenye geti la kanisa, ila sio kwa walokole. Walokole atavaa suruali, atavaa miniskirt, ataingia kanisani, ataimbisha praise, atapanda hapo panapoitwa madhabahuni, watafanya fujo za kila aina. Ndo ulokole ulikofikia. Na tukipiga kelele mnatuona kama vile tuna wivu na makanisa yenu, kumbe hatuna wivu na wao malaya mliowajaza. Na umalaya kuukemea, alimadamu hujakata mzizi wa umalaya wenyewe hapo kanisani, utapata vigumu sana kuukemea na utaweza kuukemea. Sasa nisome hizi hoja. Jambo la kwanza ni kukosekana kwa utaratibu mzuri wa watu kuomba kila siku na kwa kusimamiwa. Nilikwambia kwenye mada iliyopita kwamba maombi yanakuwezesha kuishi maisha ambayo wewe mwenyewe haikuwa kawaida yako. Yaani unaweza ukajikuta unawaza vizuri wakati wewe mwenyewe haikuwa kawaida yako kuwaza vizuri. Hiyo ndiyo kazi ya maombi, husababisha msaada ushukao kutoka juu uyafunike maisha yako. Ukishindwa kuwasimamia watu maombi ya angalau saa moja kila siku, hapo na kuhakikishia, fundisha unavyofundisha, hakuna atakayekuwa na kuelewa. Kemea utakavyokemea, bado watu watakuwa wanakutolea macho tu. Njia rahisi ya kumfanya yule unayemfundisha akuelewe unachoongea ni kumpeleka kwenye maombi. Maombi ndiyo Upentekoste wenyewe. Maombi ndiyo wokovu wenyewe. Maombi ndiyo kitu kinachoweza kuzaa usafi wa moyo kwenye maisha ya mtu kwa kumuunganisha na Mungu moja kwa moja bila wewe mhubiri kutumia nguvu kubwa. Hasa fuatilia kwa sehemu kubwa makanisa ya kisasa, kwa kuwa ni makanisa yaliyo base kwenye kujaza misukule mingi, sio makanisa ambayo yanahimiza na kuhubiri sana maombi, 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 mifungo, mikesha. Sio makanisa yanayohubiri hayo. Na alimadamu wamhubiri hayo, umalaya mwezi mkauzuia, mtaukuta tumo makanisani, mtake msitake. Sasa nisifafanue kwa undani au nisome kwa undani au maelezo. Wewe unayetaka unaweza ukaja kusoma mwenyewe kwa muda wako ukitaka. Jambo la pili, uhubiri wa kiulimwengu makanisani ni moja kati ya upotovu wa hali ya juu sana kukuta siku hizi makanisani vinavyofundishwa havina uhusiano wowote na maendeleo ya roho ya mtu. Wewe Masanja, nimekusikia ukisema mwenyewe kwamba unaweza ukawa ni binti ila unataka kuolewa na hauoni kuwa kijana kama ana dalili za kutongoza, au unaona kijana ni kama anakupenda ila ni kama haoni pa kuanzia, jipitishe pitishe mbele yake. Mahubiri kama ni mahubiri ya ulimwengu, huwezi ukaepuka kuzaa malaya kwa mahubiri kama hayo, huwezi ukaepuka. Wapi Yesu alihubiri kuolewa, kujipitia picha kwa wanaume kwenye Biblia hii? Wapi? Wapi Biblia hii ilifundisha upumbavu na upuzi na ulimwengu kama huo? Huwezi ukazaa kanisa safi kwa mahubiri kama hayo, huwezi. Huwezi ukaleta vitu kama vya comedy comedy, hamna. Wokovu ni kujikana. Wokovu ni kuwa tayari. Kama ni binti usiolewe mpaka unaingia kaburini, lakini ukawa umebeba na umeshika kitu cha thamani. Kama ni kijana usioe. Yani sina maana kuoa ni dhambi, isipokuwa usiwafundishe watu kujirahisi kwa kijana ili aolewe, kwa sababu kijana akigundua huyu binti alinitengenezea mazingira ya kunitega ili niolewe, kwa vyovyote vile ataanza kuwa anamchukia sana, kwamba kwa nini wewe ulitengeneza mazingira ya kiumalaya ili tu nikuoe.
Sasa ndo vitu ambavyo wao unavihubiri, halafu unasema Masanja akemea uzinzi kanisani. Akemea wapi? Ni propaganda tu. Sasa niendelee kusomea hapa kidogo. Nilikupa baadhi ya mifano kwenye mada iliyopita ambayo nitarudia tena kidogo hapa. Kuna aina ya uhubiri ambao kazi yake ni kuchochea zinaa tu makanisani. Mtu akishakaa kanisani anaambiwa huu ni mwaka wa kuolewa, naona kuna mume wako ndani, mnaotaka kuolewa piteni mbele niombee, Bwana atakuletea mume mzuri. Utabiri wengine wa kihuni kama huu, naona upepo wa kisulisuli ukileta waume, naona upepo wa kisulisuli ukileta waume. Wapi? Wapi kwenye Biblia? Utabiri huu umelenga kumfanya mtu awaze zinaa tu muda wote, wakati mwanadamu halisi hakutakiwa kuwaza, kutafakari na hata kuwa na taarifa yoyote ya zinaa. Aina ya pili ya mahubiri ya kiulimwengu kanisani basi ni wale wanaofundisha namna ya kupata mchumba mzuri, jinsi ya kuchumbia, semina ya vijana kuhusu uchumba na kadhalika. Hivi sio vitu ambavyo mtu anatakiwa kufundishwa. Mtu aliyokoka anatakiwa kufundishwa wokovu tu. Akijua wokovu amejua kila kitu. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Ayubu 22:21. Mema ya nchi huwa yanatujia pale tunapomjua sana Mungu, sio tunapojua jinsi ya kuchagua mchumba na kadhalika. Imagine mafundisho haya yanafundishwa wakati mtu anawaza upagani tu kichwani mwake. Unafikiri nini kitaendelea kwenye maisha yake kama sio kuwaka tamaa ya zinaa tu? Kama kweli wewe ni kijana au binti umeokoka ukiwa na lengo la kubadili maisha yako, haya sio moja kati ya mafundisho ambayo unaweza ukayaelewa hata siku moja maishani mwako. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, unaweza ukadhani kufundishwa sana uwezo wa wewe kuchagua mchumba, ukadhani ndio wewe utakuwa na ujuzi. Unajua tupate hizi elimu. Hakuna elimu, hakuna elimu. Mwanadamu katika ufanisi wa akili yako ya kuchagua binti mzuri, kijana mzuri, unakuwa umerong, unakuwa umepotea, unakuwa umechagua vibaya zaidi. Mwanadamu nje na uongozi wa Mungu hauwezi lolote. Wewe ni kipofu, huwezi kuona, hujipendi, huwezi kujichagulia, huwezi kuchagua mtu atakayeweza kulea kusudi lililo ndani yako na ukafika kwenye mwisho wenye heshima. Sasa nitoke hapo niende kwenye pointi ya tatu. Kwa nini zinaa imekita mizizi makanisani? Jambo la tatu, uvaaji wa kiholela kanisani au uvaaji wa kimalaya kanisani. Sasa kanisani pamekuwa ni kama bar, kama guest house au kama dangulo. Kila mtu anavaa atakavyo na hakuna wa kuongea. Atakayetaka kuvaa mini sketi sawa, atakayevaa sketi ndefu yenye mpasuo mrefu paja liko nje sawa, atakayevaa skin tight sawa, hakuna wa kuongea. Naendelea hapa, kila mtu anavaa atakavyo na hakuna wa kuongea. Yaani sasa hivi ni kawaida sana kukuta binti amevaa suruali au skin tight na yuko mbele ya watu kanisani, anahubiri, anaimba, kuongoza maombi na kadhalika. Udunia huu unaonekana kama ni uhuru hivi au kama ni ukisasa, na una uwezo mkubwa sana wa kukusanya watu wengi kanisani, lakini ndio moja kati ya sababu zinazosababisha zinaa itawale sana kanisani. Mtu huingiza wazo fulani sawa na anavyoona. Imagine kama binti anavaa kisketi kimeishia kwenye magoti, kina mpasuo alafu kinambana hadi nguo za ndani, hadi nguo ya ndani ilimopita inaonekana. Hapo panaitwa kanisani. Kama hapo ndio kanisani, tukimbilie wapi ili tupone? Hii ndio sababu kubwa iliyosababisha Kikosi Kazi cha Injili tuwe na uvaaji wa aina moja. Lengo ni kwamba asiweko mtu ambaye atakuja kanisani kama anavyotaka yeye. Wote tuje tukiwa kwenye sura moja. Zaidi ya hayo, nidhamu nzuri ya uvaaji kanisani inasababisha mtu hata akiwa mtaani avae kwa staha na aheshimike sana. Jambo la nne, hilo limejieleza. Jambo la nne, kukosekana kwa usimamizi mzuri wa washirika na wale wanaokosea Kuto kuchukuliwa hatua zozote, kuishia tu kusema bwana, kwa nini wewe ulienda nyumbani kwa binti? Okay, hiyo nadhani ina ufafanuzi zaidi, lakini sitaisoma. Namba 5, uwepo wa kwaya na vikundi vingine makanisani. Watu ambao hawapendi maombi ila wapo kwenye kila kikao cha kikundi. Mtu yoyote au umoja wote au kikundi chochote cha watu kanisani ambao hawapendi maombi mengi ila wana ratiba nyingi za kukutana, kujadili jadili, na katika hayo wanayofanya hayatanguliwi na maombi ya kutosha, ujue ni lazima watatokea kwenye ugomvi au zinaa au vyote kwa pamoja. Kwaya haina mchango wote kanisani zaidi ya kuongeza watu na kutumika kama uchochoro wa wazinzi kanisani. Kwaya ndio kitu kilichosababisha muda wa maombi usio wa kutosha katika kila ibada, na kwa sababu hiyo kanisani panakuwa ni mahali pakuja kutega na kuolewa, kutega wa kuolewa naye au kumuoa wa kuolewa naye, yaani kanisani mahali pa kutegana. Vikundi vikundi kanisani vinabana muda wa maombi, hivyo vikundi, vikao vya vikundi, mazoezi ya kwaya, ondoa vyote, weka maombi badala hivyo vikao vya vikundi. Watu wakutane kutaja jina la Yesu, watu wakutane kumwinulia macho nyoka wa shaba. Hapo utalea kanisa lenye usafi siku zote. Jambo la sita, wahubiri kuacha kushughulika na kusudi la milele la wokovu na kuanza kushughulikia matumbo yao. Usione wahubiri wanaanza kuhubiri sana kuhusu matoleo au sadaka na kuacha kuhubiri kuhusu usafi wa moyo, utakatifu na vitu vinavyoendana hivyo. Ni kweli kwamba unaweza usione uhusiano wa moja kwa moja wa mahubiri wahubiri kupotoka na zinaa kukita mizizi kanisani, lakini uhusiano uliopo ni mkubwa sana. Hebu pata picha, mhubiri anajua kabisa kwamba kuna watu hapa kanisani wana maisha machafu, yani zinaa imewashinda, zinaa imewashinda, lakini kwa sababu watu hao ndio wenye vielahela au yeye mhubiri anaishi kwa kutegemea fungu la kumi la washirika, hapo anakuwa tayari kuhatarisha roho za watu wengi kwa kumwacha mshirika huyo kanisani. Au kwa lugha nyingine, mhubiri anajua wako washirika hapa zinaa imewashinda, anaacha kupiga kwenye zinaa, kupiga kwenye mshono, anashughulika na kuhubiri mahubiri ya kutabiri mafanikio na mengineyo yatakayojaza watu. Pointi ya saba, uharibifu uliosababishwa na theolojia na vyuo vya wazungu kuhusu zinaa. Theolojia zimesababisha zinaa isambae sana makanisani, kwa sababu kwani wanathiolojia wameishusha hatari sana zinaa na kuyarahisisha maandiko yanayoeleza ubaya wa zinaa ulivyo mkubwa. Yaani kiufupi, theolojia inakazia sana kuwa mwenye haki anaweza akaanguka mara saba lakini akainuka tena. Zaidi ya hayo, wako wachungaji wamesomea vyuo huko kwa wazungu na waliporudi hapa Tanzania au waliporudi kwenye nchi za Kiafrika wakaona kanisa kumbe unaweza kuliweka vyovyote vile utakavyo, hamna shida yoyote. Nimekusomea machache haya. Najua mko watu mtatukana, mtaniambia nina wivu, ila najua mko watu, kwanza mna malengo ya kuishinda zinaa, pili mna malengo ya dhati ya kuokoka. Klipu hii itakuwa ni klipu ambayo mtanishukuru na kunipongeza kwa haya niliyoongea, jinsi ambavyo unaweza ukajenga kanisa ambalo watu wake watakuwa wameshinda zinaa. Kwa wale ambao mtahitaji aidha nakala ya kitabu hiki, nadhani wengi namba zangu mko nazo, mtanitafuta kwa msaada zaidi. Neema ya Kristo Yesu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.